Things alone.
Taraza baby.
Siwaekangi hapa, nimewatandika hapa ati kama omena. Ati nunulieni huyo uniform. Huyo amechukuliwa sijui na anti mgani, huyo amechukuliwa sijui na nani, watoto watatu wote umewaekelea mizigo watu huko.
Akaunti ingine bado kwani nakuambia hivi nyoko hii, wewe mwenyewe uliacha mtoto Nakuru ukatupia mtoto.
Takata. Mimi huwezi niambia kitu, you can't tell me shit. Mimi napendwa na wazazi wa ati anajaribu kunicharaza ati nimeacha mtoto na mamangu, yet mamake mwenyewe ako kaburini. Unanicharaza mimi mwenye mamangu ako hai, naweza muona na macho. Yaani ukaokote huo mluya kwenye ulimtoa. Wekesa wewe, hebu tumsikize.
Omba ulishe mwanaume. Juzi si mlikuwa mnaomba mpenzi wa watoto dhao dhao, ndio ulishe mwanaume juzi.
Tifi, si una picha za malaya za kitambo uweke.
Ha? Mimi mnaniogopa, ndio
Mimi sina hiyo
Sina,
maana
simu.
nilitoa mpenzi, nilizitoa
mnanicharaza,
Mimi nimeingia na iPhone.
zote, nimezitoa zote, ziko kwa hii simu ingine.
Mnanicharaza kikundi na mimi nawacharaza one woman army. How about that?
Wanuma nami nini?
One woman army na utumi hata gift.
Pikia watoto wakule, wametoka shule.
Ni nani ana
One army, one man army na hakuna hata gift inaingia.
Pikia watoto usugue masufuria. Shenzi type.
Unatutara. Ngoja nimwambie kitu. Wewe Paulina unasema eti tangu kabla sijamjua Merupiti. Nikwambie kitu, waambie watu wa Facebook wakwambie ni biashara ngapi niko nazo. Nilichukua Mnigeria anatembea na miguu akiuza wig, nilimtoa mimi barabarani nikamuosha, nikampatia duka akawa yuauza wigs. Upo? Waulize, waulize wakwambie watu wa Facebook. Nilitoka na biashara ngapi Facebook? Mimi situmii mdomo. Mimi situmii, unajua ni aje jo, unajua mimi nitakuwa nafanya hivi.
Niaje manze jo, muninunulie watoto uniform jo, muninunulie vitabu.
Mimi sisi mimi situmii hiyo. Waambie wakwambie ati oh, kabla nijue Merupiti.
Mtu ananunulia watoto vitabu analia mwezi mzima.
Unachekesha. Oh.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Paukuro kuwa mimi ndo pwaguzi, wewe ndo pwagu. Asiseme yeye ndo pwaguzi, yaani pagu pagu kapata pwaguzi. Unajua Nyako ni Mjaluo, yani hakuitoa vizuri, yani kama uzi nimekuja na ukifungua na kupokonya views lakini Nyako inkula kwako, kwa sababu wewe ulikuwa unampelekea views, anatuchamba sisi. Sisi leo tunawaangalia tu, yani leo yaani pagu kapata pwaguzi, jamani raha. Twende mimi na mute, ngoja nijipodoe, sijui mvae jinsi, sijui mvae bwela bwela, maanake nasikia kudansi tu.
Sakina, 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 wacha hivyo.
Tena niambie.
Unasikia Nyako ye mwenyewe, yani Nyako hata hizi jisimamia vita peke yake, anaanza kutafutia na watu wa Facebook. Nyako nani anakutafutia? Nani anakuja kukupigania vita zako? Vita zako jisimamia wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Wacha kushinda ukitafuta grouping. Jinsi venye mumeanza kukanyagana, mkanyagane hivyo hivyo.
Mwambieni headmistress akae kando jamani, headmistress sio leo.
Yani venye ulikuwa unakupa platform tunatusi hivyo hivyo.
Vita ishanunuliwa tayari, wewe uko nyuma.
Kwani sahi hiyo si muhimu, kwani sahi hiyo si muhimu, wacha wacharazane, hataji hata babu zetu wa
Hiyo si muhimu kuni.
Wawane, wawane.
Facebook.
Kuni hiyo sasa si muhimu.
Acha tape tape. That's not important. For now, wacha tape yani
Kuni hiyo si muhimu. Cheki WhatsApp, cheki WhatsApp dadangu, cheki WhatsApp wewe, mbona unalegeza?
Waitane hata babu zetu waliotangulia TikTok wote bana we.
Wacha kulegeza, cheki WhatsApp.
Chekesha.
Vile wewe unanijulisha WhatsApp, wacha nikujulishe WhatsApp dadangu jamani. Wewe usinibwage ama vipi mke wa mtu?
Ulipo neno.
Cheki WhatsApp kunini?
Watafungua wakifunga, watafungua wakifunga.
Kama kutulia, huu mchezo tunaupeleka kifacebook sasa. Huu mchezo tunaupeleka kifacebook.
Wacharazane. Mimi namsikia Nyako akimwambia ule Kuro, kuku mama kuku babako, kasema ndio, finya hapo hapo, jipu lishaiva. Hapo litobolewe sasa, shenzi
Tena.
Basi yeye
hao.
Ehe.
akitusia na watoto hakuwa anafikiria atafikiwa. Ati leo hii anajifanya ati watoto wangu wamekufanya nini? Ukitusiwa wengine watoto wengine, ukitusia na familia ya watu wengine, huku dhania yako itafika. Ukisherehekea wengine wakitusiwa watoto na wazazi na wapenzi wao, huku dhania yako itafika. Wewe huyu nani Pau amesahau Tuliletewa kumbukumbu zake, bwanake alikuwa anarokotwa kwa mtaro huko sewage. Amesahau. Na hata hapa mimi nilikuwa na mtusi yeye mwenyewe nikimwambia yeye ni wa sewage. Yaani yeye akifungua mlango hivi anashindwa apigane na panya imetoka sewage, anashindwa apigane na nzi, anashindwa aruke mtaro, anashindwa afanye nini, anaringa ringa, anashinda akijisifia hii mambo ya birthday, pesa pesa, sijui amesema alipata pesa ngapi Sakina? Alisema amepata elfu sijui how many thousand. Leo hii mpaka hajahama, mpaka saa hii hajahama, na hiyo pesa ndio alikuwa kimbia kimbia.
Najiongelesha kumbe niko mute jameni.
Oh, sorry.
Leo Amedanganya hizi za TikTok, you can only withdraw per day, na kama alipata 500 coins hizo ni 200,000 ambazo na with 400 400 400 mara tatu mara nne zimeisha.
Maximum I think is $1,000.
Umeona?
You can withdraw $1,000 per month.
Yani kwa nani? Yani huyu
No, per day.
But sasa ina depend na yenye wewe unatoa. Unajua limit yako ya kuwithdraw ndo inakusaidia kubuild nini hivyo, like a limit inakusaidia because kama utoangi hiyo, this is the first time I think anatoa this money.
If you're gifted, we kama unagiftiwa sana, limit yako inapanda.
Hmm?
We kama unagiftiwa sana, you have a higher amount to withdraw.
Yes, you have a higher amount of yenye unaweza withdraw.
Lakini if you don't get gifted, Hauna, they give you a lower amount. But mi najua my birthday
Yeye hana. Yes, ulisikia ati anatoa 70 per day, yake inampatia maybe paka 700 ama 600.
Mimi birthday yangu nakumbuka it was $1,000 per day.
Tegemea na venye unapata gift. Sasa unajua yeye zake atazigawanya mpaka next year cause ninio alikuwa na withdraw pesa mbuzi sana, so hii atatoa kidogo kidogo. Huoni vile anababaika yongea kwa pesa yenye ambayo haiko. Unapeleka pesa ya TikTok bank, hata una adabu, hata una haya, ndo unaanza nayo savings, hata huoni aibu. Lakini seriously, hii pesa ni ya kupari, ya kwenda vacation, ya kununua manguo.
Ndo nashangaa mtu anapiga hajawahi ona hiyo pesa Mwakio, hajawahi
Yeye yapeleka pesa ya TikTok bank, anawazimu. Yeah?
Amezikimbiza zote bank mbio.
ona pesa kama hiyo maisha yake maski. Ai, wacha.
Ndio maana
It's the first time ameshika this amount of money kwa maisha yake. You can clearly see it.
mi namshangaa mwenzangu, pesa ya TikTok ya laana nikaeke kwa banki yangu na wazimu ati ikae hapo. Toa hiyo pesa kanunue wanaume wa kutombe umbwa wewe, ukatafute mtoto mwingine wanne. Si umeamua kukua single mother? Katafute mtoto wa nne umbwa wewe na pesa ya TikTok blood fucking. Ati wewe alafu uko hapa malaya, uko hapa unatusikiza. Hata una aibu umezima live. Kwa sababu una gifters, hata uende wapi? Wamekuchoka wale wenyewe walikuwa wanaunga maisha yao. Menase twashinda naye live. Mimi hata sijui walala saa ngapi mpaka amenichanganya masaa ya Amerika. Mpaka nauliza Menase akiwa nchi gani? Ni Japani. Basi hata Japani halali.
Mwakio paka Joy Girl, Joy Girl anakanyaga huko.
Amerika, Amerika halali. Atwende.
Wapi hapo?
Wacha niko hapa.
Monster kama monster, monster wangu kama mosi.
Uko na njaa tangu upate coins inafaa ulitoka TikTok, umeenda vacation. Umeshinda hapa single mother, single mother. Sisi ni single mothers na tunafanya kazi. Toka kwa nyumba enda ufanye kazi. Acha kutupigianga kelele hapa single mother, single mother.
Ewe.
Nimesema mtu asipandishwe, nataka kucharaza peke yangu. Hakuna mwenye anataka.
Hapo sasa, Joy girl, good girl.
Sijasema mtu apandishwe. Pau, naosha choo, napata pesa nyingi. By the way, uliniona na badge hapa tina advertise birthday. Lakini nilikuja kucelebratiwa na hiyo yenye nilipata natosheka nayo. Wewe umeshinda usiku yote kwa Menes unamlambalamba matako. Oh, unajua nini? Nini na nini? Kumbe unalambalamba wanaume hapa na kwanza by the way, Chicha kwani hakuja kukupeleka date ya birthday?
Chekesha host.
Chicha kupeleka birthday? Unakopi watu hata juzi ndio watu hata juzi ndio mkono unajua kupaka, hata lipstick haujui kupaka. Kuja natural. Roho kusondo ya mwili ndio hata mwenye alikuambia uko na nini tumbo maembe ada kukosea. Unajilinganisha na mimi. Wapi nilikuandikia SMS ati nimechoka na mtu fulani? Nilikuja TikTok kujientertain. Siko hapa tiho nicheze na nani anashindikiza Miss Dictator na Donut? Nani anamshindikiza na Handat? Umejaza hapo life goal hapo juu.
Kwani ni mchango?
Sahii umeweka kwa screen yako ati profile ya inauguration ndio watu wakuja wa kugift. Ngo, tulierevuka, that's why tukuja birthday yako.
Na hao wenye walikugift birthday walikugift juu ya ati. Kama ingekuwa ati haungegiftiwa.
Hapo sasa.
Mburukenge.
Hey.
Uliacha kuuza mtumba, si ujitume. Natosheka na yenye ninapata. Naosha choo natosheka nayo. Hiyo Clorox unasikianga tukicharazwa nao Clorox. Natosheka nayo. Nikikuja TikTok nikiacha hapo simu nafanya kazi yangu. Toka kwa nyumba enda job, wacha kupigianga watu hapa kelele kila wakati.
Charaza Joy Girl, charaza hiyo burukenge.
Single mother, single mother, single mother, tuko nje tunajituma.
Utafikiria single mother ni career.
Wacha kukaa kwa nyumba ukipiga kelele hapo.
Yaani nimecheka mpaka nikajikuta niko chini.
Kama sio Mwakio kukufundisha kunywa guarana, ulikuwa unakunywa nini? Mburukenge. Nasikia ukitaja he, nyefu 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 nyefu.
Kunywa Maratino.
Wewe uko na nini? Umeachiwa watoto watatu. TikTok umekuja kukalia wanawake wenzako kichwa.
Guys, mtap tap tusijipate tumehang.
Kwanza mimi hata sifai kukuaddress juu nitapata laana. I'm still children. Eh? I am a rich kid. Imagine mtoto wa 26 years anafanya kazi na mwanamke mwenye ako 20, sijui ni uko 30? I think uko 30 na watoto watatu, uko kwa nyumba umekalia wanawake wenzako kwa koo badala uende kazi. We, unikome. Natosheka nenye naosha choo kwa Mwarabu. Unakuja kutuonesha kitanda ya mbao. Sinadhani kile umepiga hapa TikTok kutoka uende ununue kitanda ya maana. Unatuonesha kitanda ya mbao. Hiyo kitanda ilikuwa ya lini mwisho? Hata siku hizi watu wanunui kitanda kama hiyo. Nonsense. Mwanamke ovyo. Unakuanga tu hapo. Nichezee na live goal. Hatimi, nimekuona hatimi yako imefreeze. Kuja, kuja nitumie donut shindikiza. Bwana, sisi tuko TikTok for entertainment.
Anasindikiza donuts.
Hatuko TikTok watu tuchezee na live goal. Ulishinda hata ndio maana ulifukuzwa juzi na kina Monster. Walisema refugee warudi penye wanakaanga. Juu alisha kugift yenye walikuwa wanataka wakaacha.
Hapo sasa.
Mburuke. Hakuna penye nilikuandikia ati nimechoka na Nyako. Nyako ananitoleanga stress. Nikishafikiria home ananitolea stress. Mimi TikTok nilikuja for nikijisikia na zoom huku, nikijisikia leo nisengenye huyu amevaa aje hivyo. Hakuna kuweka ati big ati unachukia mtu na beba grudge. Pau, tuheshimiane mimi na wewe. The last day nilikuona kwa platform ya Eve. Ulikuwa umeenda kusorora gifters wa Google ndio akuja kugift birthday. Ndio maana tulikuona mpoa, tulikuona mapema ndio ilikuwa the best. Imagine ungekuwa umepeleka lion yako. Hii mburukenge ingekuwa inabweka bweka kwa screen aje. Na amesema juzi amepata 7K. Leo imefikaje 6K 600? Nadhani mtu akifanya birthday anatokanga TikTok kidogo anaenda vacation na ako Kenya. Mimi at least nimefungiwa huku siwezi toka. Hey, thank God si kwenda kugift mtu. Acha nitosheke na hii yangu wada. He, Pau unikome. Ati paka anatufanyia house tour. Mmeona makucha tangu afundishwe kupaka makucha Cutex. Anajipaka. Juzi alikuwa na Nyako, unajua umeni motivate hata siku hizi angalia, hawa wadhema closet yako iko supu. Sasa anamcharaza na closet. Nani ndio mjinga? Unajua ukikujanga hapa unatufanyanga tuna watu wengine tuna feel vizuri nini na leo ati leo hii unamgeuka na ulikuwa unashinda hapo ungetuacha sisi tukae na yeye hivyo vile tunakuanga. Ulikuwa unadhani Judy pia ama akina nani Ashanti watakuja kukugift? Ama ulikuwa unadhani akina Kisijojo watakuja kukugift birthday? Bwana, TikTok tuna nonsense. Ati mumetusiwa Joy Girl mamake. Alikwambia alinitusi. Nilikuwa hapo nikisikiza kila kitu. Unakuja hapo unatukomentia zoom zoom Amara. Oneni Nyako ameenda kumgift. Ulikuwa unataka nifanye, pesa ni zake. Ako na right ya kwenda kugift mtu yoyote. Pesa ni zake. Na juu hata mimi hakuna penye aniambiangu usiende kugift huyu, usiende kugift huyu. Pau, tuheshimiane. Mimi na wewe. Mimi nakata ni first born wako. Ni kimwili tu mafuta ya Gulf ndio imefanya nikanona hivi. Udhani mimi ni mtu mkubwa. Na nilijua ngono mapema. Sawa, tuheshimiane. Uni excuse. Umekopia Hairstyle ya mtu. Niliacha ukiuza mtumba yenye zimeraruka, longi sweatpants zimeraruka, ukaachana nazo, ukakuja ukacharaza wa mama wengine hapo. Sasa yume kila mtu tu unavamia koko kama coins haziingii.
Edna, uko wapi?
Usipopata coins unavamia mtu mwingine.
Tafadhali za Edna.
Napiga hapa hapa kando na nini natumia rosi yangu leo lazima nikamara saba.
Ukusondo kabisa kusimbire msuruali.
Edna ako na mali safi nguo.
Dunia ya makaa wewe. Makeup.
Hapo sasa.
Anachora eyebrows. Ati Senje, unajua nimezaa na mara. Sasa we ni kama anti ya watoi wangu. Ulikuwa unadhani ukiambia Senje hivyo ndio Senje akuja kugift. Senje ula chao kukuhuesio kusio kuhana kwitiza wadi tai. Ukusiere kumakini. Ndio maana ulifukuzwa kwa Maragoli. Juu hauna heshima. Nitakucharaza na Kiluya, nitakucharaza na kabila yote. Uhana ta gacucu gitumia gitire akili.
Ewe.
Gitumia gia plot 10 gikarete hau no kwaria maundu ma atumia angi.
Gaki gaki.
Nyefurinya nyefurinya nyefuretho. Unashughulika na maisha ya watu sana. Mimi nilikuandikia wapi Joy Girl Jai, Joy Girl wako pale wanateta.
Mutumia wa
Nilikwambia pia ninateta. Nilikwambia pia ninateta. Ulikuwa unapanda pale tuna motivate Nyako ndio gifters wake waone ati hey, Nyako amepata mtu mzuri wa kumadvise.
Vile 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 alimcheka Gigi, vile vile
Ati
Wewe unaweza pea mtu maneno magani?
alicheka Gigi Dola.
Wewe mwenyewe umeshindwa na ndoa yako.
Sasa yeye ni sisi ndo tunamcheka.
Ehe. Mutumia wa Goma.
Vile vile alimcheka Gigi eti amerukwa na Cindy. Same na yeye saizi mbwa ghasia.
Hapo sasa. Na kwa Edna is the oasis in the desert.
Ukiwa hiyo mwanamke hata ni balaa.
Nyi mumesikia wapi 100 and sijui 200K in one night bila hata kuambiwa? Mkome ati desert.
Hapo hapo ndio ndio pa kusema eh? Ehe, wakuja wafundishwe na Jazi kupaka eyebrows.
We are the oasis in that desert.
Na wakuja wanunue nguo za maana, si hizo za mtumba zimeraruka. Mtu anaenda kuchukua beli.
Na wajue complexion yao, waache kutumia concealer ya watu weupe kama Mwakio.
Eh, mtu anaenda kuchukua beli ya 500.
Hapo sasa.
Ndio wapi beli ya 500?
Alai, Paulina leo utalala kwa leo utamwana tuko mbwa yeye.
Hizo si ni duster.
Matako ya ngisi.
Aki, leo mumeamua yenyewe watu hufikiwa. Aki kila mtu ako, lakini hii hapa imefika.
Ah, hii ni tamu tena. Tena ni tamu. Yaani nakwambia nasikia tu raha.
Every corner.
Lakini Gugu alierevuka hawakwenda kumgift siku ya birthday. Umesikia walisema nini? Tulierevuka sisi, si wale wajinga mwenye mkoa mmetuzoea. Yes, hatukukuja kwa birthday yako. Sasa saizi anataka kugeuza.
Anaenda ku anti ata rebrand times 3 sasa.
Aha. Sahii anataka hata alikuwa anataka kuchukua ati anataka kumchukua Joy Girl.
Rebranding loading.
Oh, ati oh, Joy Girl umemtukania mamake. Joy Girl amekwambia mimi haujatukania mamangu, na kama ni mamangu ametukana sio mamako. Period.
Yaani mpaka Muthangari Finest ametokea. Charaza hapo kwa comments. Brukenge yeye. Anajiona superstar. Farid, tuwekee huko tusikie Joy Girl.
Leo wacha
Hao wanazungu.
Jazi, thank you love. Jazi, umesikia shout out.
Paula kwikara gutire kuria turathie twi hau.
You should na Paulina kupaka eyebrows. Hapo sasa. Kanyaga, twende na.
Gutire kuria turathie sawa ona tuhake atia maguta gutire kuria turathie twi haria nonsense nokholo kushipoto kabisa aumawa kuchicha atai.
Hey Jazz.
Hebu kanyaga hiyo umbwa kwanza. Baji inamuumia nini tukivaa baji ya press?
Awani amekaza amekabaji ndio mboka iive.
Tukivaa baji ya press inamuumia nini?
Alikuwa nadhani Lulu na kina Sake na nani sikanywa tena kumgift.
Kanyaga. Eh,
Akasiere kauma kalimo daipo lakini kalako kalimo daipola omukero olabemu obwongo dai darwara omutwe bamukunga mundeko kigira mang'ana mundeko kigira mang'ana abo buongo bakali bake ba azi bakaba bakali ba berika ele balome naye Nonsense.
abe n'ubwongo mba.
Ngoja niongezee hapa.
Uende ufundishwe kujipaka makeup, kuchora eyebrows, kila kitu.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Nataka utoe Eve kwa mdomo yako.
Nabebeke zinguvu
Utoe Eve kwa mdomo yako. Utoe Eve kwa mdomo yako.
zirondekana no.
Ndio uziza kugura mwiduka engobo dai. Kaziza kugura engobo kigira omundu ndira kugura engobo yakorora omundu ora n'engobo fulani kalinze reka nje kwibika. Akakere kabemu ibitina.
Asijikompare na
Obyogore nguo era na mwili wako yenye nendana na mwili yako, sio kuvaa nguo juu mtu mwingine amevaa. Kakere kabulamu obwongo kyo kigira bakukunga mundeko n'abaana bosi babaga kuzange mu TikTok mu online kukubiramu abandi liroga, oh omukali wa single mother, oh omukali wa single mother, single mother bindi
Kabemu bwongo mba.
Hiyo ni Kiluya ama ni Kiganda?
kukubiringira liyoga mu TikTok za single mother, single mother, single mother nikoko kobona kindiki kwani ninzale kukubiza ikibi mu online inzara
Kiluya. Ni Maragoli. Kimaragoli. Kiganda.
Thank you, Jazzy.
inzara buri diko inzara buri diko
Wacha niambie Paul.
Na enjoy
akubile liyoga ncho kigira bamukunga
We love
na enjoy hata sisikii
mundeko.
the way she is. We don't need
chochote.
Paul, huwezi kutuletea sisi ujinga, huwezi kututoa kwa Nyako, huwezi tumia
anything from her.
We don't need her.
jina ya Nyako kututoa
She's coming here to make a breaker because of us. Nonsense.
Yes.
I don't know the last day I wrote for her letter that I'm tired with Nyako.
We love her like the way she is.
I did not write a letter to her.
We don't need anything from
Mtu anakuja hapa anaanza kutafuta na akikaa kwa platform yake anaona kama nini hakuna, anaanza kusema alikuja kurescue Eve. Ulikuja kurescue Eve na hiyo gari yako moja ya shilingi 3,000 ulikuja kurescue Eve. Eve alikuwa amekulinda.
Ati hata hakukujia, hakukuja kwa nini?
Eh? Wewe ndio unataka kufuatilia kila mtu mwenye anajua anaenda kupeana nini, kupeana inaitwa nini, gift.
Hakuja kwa birthday ya Eve. Pau amadako gao gago no nakanwa koko yako okaba okushira orandetera kwizi stress zio z'abasala bobo bakoreka dai orandetera ku budhongo yanyu dai okomba abasaza bangamene sibanga nani rochira amadako inze kondetera kubuyingwa dai otandetera ko buyingwa dai pau niba ninzale ko nangiza none gani abandu TikTok himu inze kondetera
Yaani sielewi, lakini nabambika tu.
Amekuja kuprotect Eve.
ku buyingwa dai
Charaza kwagara nyo.
Wewe Pau, wacha kuongea about Eve. Usiongee about usione
Nakani
Mora.
Eve ni mnyonge.
kunyiko chekanize
We are here to protect Eve.
abasaba kukomba abasaza babandu the minwa da
Kuliko minwa.
akakere kabulamu obwongo nicho kigira bakukunga mundeko n'abaana babaga chukizala buli
Live.
Nani?
kukulila TikTok single mother, single mother uza kulila banga bwaya single mother single
Ozambe.
Ngoja nimtafute.
osobelese n'abantu kali single mother betoma torozieko gasi.
Single mother bituma
Single mother
Au
azikuza.
betoma tola ozieko gasi okore gasi
amerudi live leo, si atahara.
Leo hata sijui kama watoto watakula.
uliza abana bobo. Tena hata una aibu nalisha watoto juu ya matusi ya watu online kila saa ni kutusitusi watu.
Is it ama Nyako Nyora Eh? Wewe Pau, hauna kazi yenye unafanya Kenya. Ulikuwa unauza zile duster.
Dore zoni
Ulikuwa unauza duster ukaachanga duster ukakuja ukapenda pesa ya TikTok. Sasa hizi unakuja ukiona mtu anapata pesa unatoa sauti kubwa Pau. Pau, wacha nikwambie usituone tulikuwa pesa.
nokorumana haha wikarete na maritwa ma atumia angĩ ngoro-inĩ kumĩra haha, oh single mother, single mother, single mother mai marĩ ũrĩete ũmĩete ira ona ndũrĩ
Eh?
Mbona hiyo ina kama Kikuyu?
na thoni o mũthenya mũndũ ũyũ rũciũ ũyũ tondũ wa mbeca nicio ciorenda mbeca cia haraka zitirehaga bata.
Hiyo ni Kikuyu. Anaongea Kikuyu na anaongea Kimaragoli.
Pesa za haraka ziletangi faida ulo mkaribe izi sendi zi haraka zibura kuziweke kona dai chokigero wakungwa mundeko uzio winyu bakwigize mima choki ndio maana ulifukuzwa kwa ndoo uende ufunzishwe kwenyu tabia.
Hebu Farid kidogo.
Nonsense.
Farid.
Mimi usiniletee, natosheka na pesa yangu.
Sawa.
Yenye utaki kuambiwa, hiyo ndo ninataka kukwambia.
Ati amerudi.
Nyinyi watu mnatumiwa vibaya.
Nakwambia huyu leo hata sijui kama atapikia watoto chakula.
Unanisikia?
Watalala njaa kwa hiyo nyumba.
Hampendi kuambiwa ukweli. Hampendi kuambiwa ukweli.
Anajaribu kuona kama mboka itakubali. She's trying everything.
Ile ukweli yenye
Imekataa.
nataka kukwambia. Imagine Joy Girl hawezi jinunulia mpaka roll-on. Hawezi hata jinunulia mpaka mafuta hata ujipake. Imagine kazi ni kukaa na matuta kwa kichwa.
Huyu si ndo alikuwa anatetea Joy Girl.
Ati because lazima uonyeshe mtu ati you are there for her. Atakuwa there for you.
Amerukwa.
Bado Lazima ufanye kazi haraka haraka.
Chekesha, amechanganyikiwa kama vile alichanganyikiwa kwa ndoa yake ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Ati sahii anataka kupatiana advice, ati ana advice Joy Girl.
Ati Rolon. Sasa Rolon ni kitu ya kusema, yani Joy Girl Mwarabu yampatia marashi, yeye wakuja kusema Rolon. Katafute magoa mengine shoste, katafute magoa mwingine shoste.
Anapaka marashi wanapaka
Umechemsha na masikio yako hayo kama ya sungura. Hata una adabu mwenzangu. Au mapanya wako saizi wametoka shule, watapikiwa na nani? Najua leo utawapiga mangumi ya mgongo kwa sababu ya hasira za TikTok. Muone nyoko. Kama mi ningekuwa wewe ningekuja na sudo nijigift, maana ni aibu kwako. Muangalie unatokota, muone umeshindwa na maisha kama vile ulishindwa na ndoa yako ya kwanza, ukashindwa na ya pili na ya tatu, ukapewa ya bonus na Mwenyezi Mungu na ikakushinda, alafu wajiita single mother. Wapata wapi nguvu ya kujiita single mother na ni mama yako mzazi alishindwa kukupatia wosia? Wewe hata ukupelekwa kijandoni ukaenda ukafundishwa jinsi ya kukaa na waume. Wewe kazi yako ni kupanua mguu na kubeba mimba na kuzaa. Mwana haramu mjusi kafiri, umezaa na mafilisiko, umezaa na maskini hohe hahe, na ndio maana unalea watoto wa kiume hata uoni aibu. Unakuja kutusumbua hapa, watoto mwabandika majina anti anti yako huyu. Hata mimi nilishangaa watu wakunipatia watoto wako ati mimi niko anti yao. Kwa lipi? Wenyewe wanakakaa mamanki Nzulu, napeleka wapi na manki Nzulu? Mimi kama unanipatia wewe mtoto kwa kike umeolewa. Hey, jamani, hey, manki Nzulu, Manki Nzulu kidogo. Na tena nakwambia hivi, mwanaharamu mjusi kafiri, mimi ningekuwa wewe ningejitaka mkutano. Saizi kila mtu amekugeuka, umebaki peke yako kwa uvumba, ni kama ambaye uko na ule ugonjwa wa ukoma. Saizi watokota hapa TikTok. Jamani, wako wapi wakutumia gift? Mkulau na sara juu, maana waendaga kudandia magifters wa watu. We mwenyewe huna timu, waenda kudandia teammates wa watu eti aniochi na bado janiwatch kuma la mamake msenge mwana haramu, mtamtia mimba ya mkunduni huyu na mapua yake yenye ambayo amebanika, waweza fikiri ni kitafunio kimetafunwa kikabandikwa.
Auntie, wanamwatch na Sudo, wanamwatch na Sudo. Hata labda hao ndo wanamfinya hapa kwa comments.
Unaweza fikiri ni mtu anatengeneza sculpture ya udongo, unaweza fikiri mko art and craft. Mwalimu wa art and craft amekwambia tengeneza sculpture, ni sculpture ama sculpture? Hey! Ndio waka hivyo, mwangalie mapua. Na nilisema huyu sehemu za siri kuna mifupa za sehemu za siri kwa uso wake, na ndio maana mi nakwambia namuonaga kama Semenya Paulina Njeri Nyambura, alafu tukakuita Mutiso Muteti, wewe ni Semenya unekese, tulimwita
Wekesa, Wekesa.
Wekesa.
Weke. Jamani, weke tusikie. Ah, jamani.
Presida hata hawezi niletea hata ako kalion the kitli. Saa hii ati ndio unataka kujifanya vocal, ujionyeshe saa hii uko na sauti uonekane. Mimi hata mjigroup mkae aina gani, you will never intimidate me. So wewe mwanamke umefungua live usikike na Nyako akuletee lion. Wewe mwenyewe umefungua live usikike na Nyako akuletee lion. Farida alipatiwa lion, wewe umekuwa hapo kama umeboeka. Amal Sonko alipelekewa gift, wewe umekaa hapo kama umeboeka.
Faridi mwambie sikutaje, mwambie nikome
Hawezi jipenda
Umbwa
mwanamkoma
Asinitaje.
kiboko yeye atanyagiwa Faridi kwa viti.
Joy Girl alipatiwa two lions on her birthday. Mukome.
Sasa taka kutumia jina ya Faridi mlete mboka. Mjinga kweli.
Nashangaa all of a sudden imekuwa ni mimi and she was attacking me juzi tu.
Kuma mamake, kuma mamake aliyepiga bendova kaburini akingojea mboro ya Pita Kioi mtie umbwa
Kanyaga hapo sasa na chicha.
na chicha aende amtoe suruale nyuma ya gari, tena gari ya Chevrolet, zile gari za kitambo zile. Akitokapo amechanika chanika mabawa na nguo ni kama ambaye imekunjiwa na
Auntie, hapo kwa Chicha alipandishwa nduthi. Imagine kinembe imepepetwa usiku mzima alafu unawekwa kwa nduthi inaanza kutoa ile sauti ya
5 am unapandishwa nduthi.
Ai, jamani, mtusamehe, mwambeni tunamkanyaga huku kumala
Hiyo siku mlikuwa mna
Imagine ameweka picha ya Joy Girl hapo na chara za Joy Girl. Huyu yuko sawa kweli huyu?
Si amepata ati sasa nafikiria anaweza bully Joy Girl.
Ila uchungu ya niwaambilie kwenye
Asubuhi tu sasa hivi alikuwa ana defend Joy Girl.
ati sahii ati sahii uko na audacity ya kufungua.
Imagine.
Nimesikia tukisema uko 26 years. Oh my God, ukiwa 26 years basi mimi niko kwa tumbo nimezaliwa. Angalieni ule mtu mwenye ana address watu, hata matuta unaweza shukia mpaka dread zingine juu, mtu hata hawezi jigroom.
Kwa hii sura yenye naiona hapa kwa screen. Oh.
Look, angalieni udem vile anakaa, anapata wapi nguvu ya kuanalyze mtu?
Ati sasa anajaribu kubully Joy Girl. Oh, umeshindwa na vita. Charaza Nyako, amekwambia umcharaze.
Ameenda kwa weekly.
Weakling, umeshindwa na vita unaanza kubully. Ukishindwa unaingililia watoto.
Ameshindwa na vita kabisa.
Ameshindwa,
Yep.
Ameshindwa.
ochashindwa huyo. Anaimba I surrender, anafaa sahii aimbe I surrender.
Hata angeenda tu ako kule lunch alale, amke usiku apate kulishasonga.
Ni walai mwanamke simpendi nyinyi. Mimi nakwambia mwanamke, nilipokuja kujua roho yake mbaya ya kifedhuli, nilisema sitawahi mchekea wala sitawahi muonea hata huruma. Pumbavu yeye. Mtu anakuja ni aje jo, hata mimi sinataka kunywa tu hiyo guarana, simu nikalishe tu hapo, hata mimi nikaokote kwa okote coins kidogo. Mwambieni aonyeshe hatmi level ya hatmi ya kwangu ako ngapi. Alikuwa kidogo afike 30, yuko level 28 my friend. Na mimi I care.
Uko kwake, uko kwake tuko level 0.
Sinaweza wachukulia screenshot muone vile amefreeze. Ako 28 my friend, 28 level 28. Alikuwa yuwaka hapa kwa makwapa yangu, unajua ananiigaga yuataka kuniiga kwa kukula jaba, kwa kukunywa guarana. Imagine, wacheni niwaambie, Paulina ndo amenifanya nimeacha kukunywa guarana. Saizi nakunywa Kingfisher. I can't stand her. But then nikikunywa guarana nilikuwa naona kama nakulaya mapua yake. So for what reason? Nikaachana nayo. Mtu anataka kukua wanabii wangu, mtu anataka kukuwa wanabii wangu, unashindana na mtu mwenye ambaye alijijenga. Nimekwambia fanya hivi, enda ufanye research yako before you talk about me. Go and do your research well well. Yani utajichoka, yani utajichukia. We don't, mi kwanza sipendi kuongea. Mimi niko na team yenye ambaye inaniambianga shut the fuck up, hakuna ku justify anything. Ujaambiwa wewe, na kwa sababu ukiambiwa huwezi Mwakio utanyamaza nyu, utakunja hayo mapua yako kama mwavuli, mshambule we na macho yako ya kuingia ndani ka sockets. Ish. Ati mtu anakuja kuingilia Joy Girl. Saa hizi ndo unajua unamuingilia Joy Girl na saa ile ulikuwa unamsifu tu wewe ni aje Jo, unatukana mpaka mama ya Joy Girl. Sijui ni nani amerekodi huyo mbwa akitetea Joy Girl.
Mbona unakutia Joy Girl mama yake?
Eti mtu hata ako na msimamo. Niliambiaga huyu ni watermelon. Mwasema watermelon. Sisi tulikuwa na kibebi chetu cha watermelon, lakini huyu amezidi watermelon ile yenye
Hapo.
Amezidi.
ambayo imehoha
Huyu ni watermelon njaa, huyu ako na njaa, ana operate na njaa.
imehoha imekosa maji. Watermelon yenye ambayo imekosa maji kaka kama tomato kadogo, hana hata akili huyu, hata sijui yani, let me tell you that's why she can't even have friends. Unaona hata hiyo ya kina Magda, it was short, nini, it was short, short friendship. It is no more. Saizi unafikiri Magda anaweza kumsupport hata tachara za Nyako? Na Magda alienda akapeleka miguu yake kama miwa huko kwa Nyako, ataanzaje? Unafikiria Rocha anaweza kuwa na time ya kuanza kumcharaza Nyako? Atapelekana na Big Daddy ama atapelekana na Nyako? Umebaki peke yako, na ndio maana wamejificha, wako hapo na Sudo wanakucheka, wanaenda wamesema hawawezi. Wewe uko wafikiria mko group moja WhatsApp, wao wako kwa group nyingine wanakusengenya, msipeleke gift zozote, akatafute kazi afanye. Tulimpa pesa aende afanye biashara. Hata saizi angalau ungeweza kutuambia unauza chupi kidogo kidogo, usijaribu kutuletea ile mitumba yako yenye ambayo inakaa kama imetoka kwa mdomo wa ng'ombe. Hatutaki. Kama unaamua kuuza masufuria, asanta. Kama umeamua kuuza masufuria, uanze kuuza masufuria. Imagine saizi mpumbavu unaenda kuweka pesa kwa bank na una maisha. Unapata wapi nguvu ya kuweka pesa kwa bank na wewe mwenyewe ni ombaomba hapa TikTok? You can't even feel ashamed of yourself. Malaya mbwa wewe. Kalete biashara tuje tuone ni biashara gani utafanya na ni kama itasimama. Utatombwa, utajita single mother, utazama, utafanya biashara kudadeki.
Mwanaharamu mjuskafiri, umejaribu kupandisha hizo maninio, hizo mahatimizi hazipandi, zimesimama, zimedumaa, zimeng'edhia kama haya mapua yako. Hati hivyo una smile. Paulina smile, ukamba unazoma watu. Wewe unakaa tu kama msabi. Msabi wewe, mchawi mkubwa wa TikTok na masikio yako ya kukunjana kama sehemu zako za siri, umbwa wewe, blood fucking nugu wewe, ngite koshima shimba koshimzozo kivinchama na chandeyo, malaya wewe, malanga, una akili muone kumanyoko kumanina kumandengele wewe. Wa. Hey, endless matens.
Sasa amepikwa nani? Ngoja. Ngoja niende. Hebu mniambie Sandra ako wapi? Sandi, Sandi.
Sandra yupi tena baby?
Naona ni kama ati Sandra na Kanairo wanamcharaza.
Huko kwa Pau anaandikiwa na watu. Ebu jibu Mwakio tukutambue.
Anijibugi
Wanamutiwa kumutiwa.
Yani anijibu. Mimi nasikiaga vibaya kweli. Unajua mtu akinijibu ndo ananipandisha pressure.
Wanamutiwa kumutiwa.
Food, thank you.
I can never be mzungu.
Sasa uko mrembo. Wewe umeona alinitukana mimi.
I can never be mzungu, Kanairo.
Sasa uko mrembo.
Wacha nikwambie Kanairo.
Wewe umeona Pau kweli? Umeona Pau?
Kanairo. Mamangu ni Mkamba, babangu ni Msomali. Siwezi kuwa Mwarabu. Siwezi kuwa mzungu.
Thank you, Food, for the treasure box.
Lazima nitakuwa mweusi. Kama sisi tuko na iPhone 16, 15, lazima tuko wazungu. Usiwahi ni address. Ongea na Pau, alikutoka na mtusi.
Mimi klasi yangu Data leo.
Yes. Yes. Asiwahi kutukana huyo Pau kumaanina.
Mi klasi yangu mtu
Hapo sasa.
We
mtu mwenye ajulikani, mtu anatafuta chai za watu ndiye anaenda kwa dress.
Huo Pau.
That's not my class.
Thank you baby.
Hata Geoffrey amemwambia you're not my class.
The way just wait you're free in Kenya, muone class yangu.
Hapo sasa.
Nafaa kuchukuliwa na gari karibu tano airport.
Ehe.
That's why ndio nimefunga, sitaki kuingia live, nitaingia live nikiwa Kenya.
Ndio.
Celebrity.
Sitaki ujinga ya watu wenye hawana pesa mbele nyuma wanalipa mahouses. Mi siwezi enda Kenya nianze kulipa manyumba.
I can never be us.
That shit. Not you're free understand. Class yangu.
By the way, wacha nikushikie baby. We Pau, tutumie namba yako ya M-Pesa. Tukutumie pesa ya kukula nyama. Hatuteseki kama wewe. Leo ni Monday. Wengine wako kazini tunakunywa pombe.
Geuza kamera.
We are not the same class.
Geuza kamera kutoka huko.
Mimi nimezaliwa jana unani address hata matiti ya jamea. Unani address Pau. Unazaliza mara 15 unani address kama nani? Who the fuck do you think you are? Wewe Pau, tuheshimiane, unasema mimi ni mbovu. Mimi ni mbovu kama nyanya yako na familia yako nzima umbua hii. Next time address watu wengine, not Sandra. Sikuogopi wewe, nyanya yako na kila mtu.
Pam, pam. Alikuwa anaomba best yangu pesa, ati anamkopa, ako na pesa ya kurudisha ukwake bro.
Si ni mshenzi tu. Atoe wapi? Na naomba kila siku sijui shilingi 10 10 ya nyama.
Birthday yake sijui kama alipata nini, alipata hata kite.
Ala. Lion mbili ni 150 150 euro. What is that?
That shit about mimi nikiingia hapa TikTok, mi kesho nikiingia TikTok nasema oh, hiyo free iko down, napewa hapa million motherfucking, na uko Kenya na upewi.
Hiyo ni pesa mzee analipia asubuhi mpaka jioni. Yeah. Niko na swali host. Kwa nini unitukana na mimi sikujui? Aki ya Mungu guys, walai kama ulikuwa kwa live ya Pau na kina Kuki na kina kulikuwa ilikuwa live na kina Magda. Alisema ati tulimwona sana tukashtuka. Mimi sijazaliwa na mzungu. Sijazaliwa na Mwarabu mpaka nikuwe mweupe. Mimi ni mweusi, this is my color. Huo weusi wangu ndio maanake nikatolewa Kenya na kukaa, nikaletwa majuu, naishi maisha kukushinda. We are not the same baby girl. Na mimi hata kinembe yangu bado hajachomwa nikaenjoy. I am still a baby girl. Kinembe mbichi, macho madogo, kuma intact.
Anacharaza Mwakio guys.
Mguu ndio usiseme tena kidole kwenye mguu.
Paulina anacharaza Mwakio.
Are we together? Wewe umezaa, I think so.
Eti? Farido sema?
Umetoka kwa
Paulina anacharaza Mwakio huko.
Eka kwa nani? Eka kwa Pau tusikie vile anacharaza ndio antia mjibu.
Ngoja ngoja ngoja, mimi hiyo mbio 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 mbio.
Get a life, Mwakuma. Get a life. Get a life. Wewe unaweza ambia nani wewe? Wewe unaweza tuambia nini? Na ukijua hizi mapaja saa hii, ukijua hizi mapaja saa hii hata ni nono kushinda hivi vile ziko. Jilikazi ni kukaa chini, guarana, mira na kununuliwa manyama. Mtu mkono inakaa hivi kama ya nguruwe. Huyo ndo mtu mnakuja kutuambia ati anani address, anani address kama nani? Bweka vile unataka malaya hii, malaya ya Mombasa.
Takataka wewe. Nonsense.
Hello, acha nikwambie umbwa wewe.
Hey, mtu wa nyama kwota, nyama kwota.
Mimi sinunuliwi nyama kama wewe. Unafikiria mimi nanoneshwa na pesa za TikTok? Umekula una hasara juu mama. I import things from Europe. Wewe ndo unaomba kama yani kiwete, over kiwete. Nakwambiaje? Hawa watoto wako wenye ambao umewazaa ma bastard kids, wenye ambao hawana wazazi, unaweza niambia nini wewe umbwa? Nakuuliza tu, wacha nikupatie yani simple question. Baba ya watoto wako wako wapi? Baba ya watoto wako wako wapi? Wewe malaya kumamako wewe. Watoto wa baba, watoto wa hao watoto wako baba yao wako wapi? Do you even know them? Hata nimeshangaa unaenda kwa Senje kumwambia eti oh, unajua niliolewa Maragori, sasa hao watoto ni kama anti zako. Nyoko, nimekwambia watoto tutashikisha wenda wazimu wewe. Paulina, hawa watoto lazima tutawafanya wakuwe machizi, tutawaokotesha makaratasi ndo ujue sisi ndo kusema. Mwanamke umeshindwa kukaa, umeshindwa kulala. Nakwambia everybody has stand against you kwa sababu ya roho yako mbaya. Nimekwambia hivi, wewe ni maskini hohehahe. Tumekutoka hapa TikTok, katafute kazi ufanye. Umepatiwa pesa za TikTok, enda utafute kazi ufanye. Mimi si mamangu hakuwa malaya kama mamako. Sikumwambia mamako akufe na ukimwi. Sikumwambia mamako akulete duniani without a father. Sikukwambia wewe ukwe bastard. Na kama mamako angekupatia baba, angekuonyesha baba, pia wewe haungekuwa bastard. Uko hapa oh, single mother, single mother. Tulikwambia uende utombo uache na wanaume. Hata una haya unaenda unazaa, hata una adabu unaenda kuzalia mwanaume mwenye ambaye hata ujui ni nani, alafu unakuja hapo unatuletea ati watoto TikTok.
Things alone.
Taraza begi.
Siwaekangi hapa, nimewatandika hapa ati kama omena. Ati nunulieni huyo uniform. Huyo amechukuliwa sijui na anti mgani, huyo amechukuliwa sijui na nani, watoto watatu wote umewaekelea mizigo watu huko. Takata. Mimi huwezi niambia kitu, you can't tell me shit.
Wewe mwenyewe uliacha mtoto Nakuru
Mimi napendwa na wazazi wa ati anajaribu kunicharaza ati nimeacha mtoto na mamangu, yet mamake mwenyewe ako kaburini. Unanicharaza mimi mwenye mamangu ako hai naweza muona na macho. Ah! Yaani ukaokote huo mluya kwenye ulimtoa. Wekesa wewe, hebu tumsikize.
Omba ulishe mwanaume. Juzi si mlikuwa mnaomba mpenzi wa watoto dhao dhao, ndio ulishe mwanaume. Juzi
Hivi si una picha za malaya za kitambo uweke?
Mimi mnaniogopa
Mimi sina hiyo simu.
Sina, nilitoa mpenzi, nilizitoa zote.
Mimi nimeingia na iPhone.
Nimezitoa zote, ziko kwa hii simu ingine.
Mnanicharaza kikundi na mimi nawacharaza one woman army.
One woman army nini?
One woman army na utumii hata gift.
Pikia watoto wakule wametoka shule.
One army, one man army na hakuna hata gift inaingia.
Pikia watoto usugue masufuria. Shenzi type.
Unatutara. Ngoja nimwambie kitu. Wewe Paulina unasema eti tangu kabla sijamjua Merupiti. Nikwambie kitu, waambie watu wa Facebook wakwambie ni biashara ngapi niko nazo. Nilichukua Mnigeria anatembea na miguu akiuza wig. Nilimtoa mimi barabarani, nikamuosha, nikampatia duka, akawa yuauza wigs. Upo? Waulize, waulize wakwambie watu wa Facebook. Nilitoka na biashara ngapi Facebook? Mimi situmii mdomo. Mimi situmii unajua ni aje jo, unajua mimi ndio nafanya hivi.
Niaje manze jo, muninunulie watoto uniform jo, muninunulie vitabu.
Mimi sisi mimi situmii hiyo. Waambie wakwambie ati oh, kadadi juu Merupiti.
Mtu ananunulia watoto vitabu analia mwezi mzima.
Unachekesha. Oh.
Imagine kununulia watoto wako vitabu, mtu anakuja kulia machozi hapa mwiki mzima. Akinunua uniform ndio anasikia kama ndio amevunjika mguu. Halali. Hatuko the same league Pau. We are not the same.
We are not the same. Wewe umeona pesa TikTok.
Nipe mic kidogo, mi naona wambembeleza, alafu ndo nikupe wewe umalizie. Paulina, wacha nikwambie, ask them wakwambie, we nyoka mlafisi paka mla mapaka, umemwagwa chini na Nyako.
Auntie, malizia.
Sasa umekaa kama ambaye kuku anatafuta mahali pa kutaga. Unaweza fikiri ni kuku mwenye ambaye amechanganyikiwa, ametoka ushago, ameletwa tauni, giza imeingia juu, aende wapi? Ndo wewe mwenzangu umekaa kama umechanganyikiwa, eti oh, Nyako let me get tuweke, ati tukuwekee gospel. Jamani, world uko wapi? Utuchezee zile gospel Ozambe alikuwa akiweka akiwa kwa Nyako. Saizi amekaa kama kuku anatafuta mahali pa kutagia. Na kuulizaje wewe Shoste? Yaani watu wa TikTok, watu wa Facebook hawajakwambia biashara ngapi nimetoka nazo eh? Nimekuuliza wewe, wanajua mwenyewe mimi ni mama mabiashara. Ati oh, tangu ujulikane na nani na Merupiti, una wazimu, una kichaa. Mimi situmii kuma, natumia akili. Kuma yangu ni luxury. Unasikia wewe mwalaya? Kuma yangu ni luxury. Angalia wewe, nakuuliza tu swali moja, umefanywa birthday, ni nini ya maana umefanya kama siku hapo kuongelelea watu? Umekaa ukifikiria Nyako atakuletea lion, umeona Nyako amepelekea Malisongo lion na kitchen na Mamanigan. Mwenzangu, imebidi ufunguke. Wewe uko na urafiki wa aina gani? Kina Roch wenyewe wamekutema. Mtu uko huko unaenda kuomba school fees, unaenda kuombea mabastard school fees, wakati ukitombwa unsafe days, ukabeba mimba miezi 9 ukizaa. Ulikuwa unatuzalia sisi watu wa TikTok tukulele watoto, wewe malaya.
Nashangaa ulikuwa unatuzalia sisi.
Ulikuwa unatuzalia sisi, ushaisikia hata siku moja tukiombea watoto wetu school fees katika hii TikTok?
Tukulelee. Alafu unazaa, imagine ati umependa watoto kama omena.
Hata una haya. Malaya, hata una adabu tena ulivyomshenzi. Tunaweza sema mara ya kwanza ni bahati mbaya, ndo umeanza kujifundisha mboro. Mara ya pili mwenzangu, mara ya tatu, mara ya nne, wewe mwenyewe saizi uko na mimba, hata una adabu. Nakwambia nitakuwa na kuchamba mpaka hiyo mimba yako imwagike ukiwa live. Yaani nakwambia huyo mtoto wako atatoka akiwa live, hana kichwa, lakini miguu itakuwa imetengenezeka. Mwanamke hata una adabu, wewe ndo wajionyesha wapenda mboro sana, malaya kahaba mzima, wewe ndo waita watu malaya, na wewe ndo kahaba mwenyewe, mama mtu mzima wa uzakuma, wewe waita watu malaya. Malaya na ni wewe mwenye ambao umeshindwa kulea watoto wako, unaenda kuzaa watoto watatu, hata una adabu. Watoto wenyewe mwaficha, manake wana sura mbaya. I can imagine wa Maragoli vile wana sura mbaya, na sijasema ni wote, na vile wewe mwenyewe uko na mapua mabaya. I can imagine how ugly your kids are, ndio maana unawaficha. Tuonyeshe watoto wako tukutambue. Hata una hao ulikuwa unataka kwenda kumpatia jukumu Chicha aenda kulelea hao bastard kids wako. Hata una adabu, umeenda kutombwa na Chicha nyuma ya gari. Hata uoni aibu. Kwanza sasa unafaa uogope mboro mwenzangu, na bado unaikula. Yaani hata uoni aibu, umezaa watoto watatu hawana baba na bado watombwa mwenzangu. Badala ufikirie vile utakavyolisha mapanya wako. Utaangaliaje ati oh Senje, unajua mimi niliolewa na Maragoli, sasa hao watoto ni kama anti zako. Vile vile ulimfanya Shix Moa mpaka akakutoroka. Shix Moa ikabidi atoroke TikTok, akutoroke wewe, aende ajidebrand, ajiite wa nani, ajiite wa yetwaje ule wa Boscan. Juu Boscan hata muomba pesa. Boscan hawezi muomba pesa vile wewe unamuomba. Kwani wewe ulienda kutuzalia sisi watoto? Paulina, hata una adabu, una haya. Ndio maana hata ulikuwa umeenda pale unajifanya unamtetea Nyako, ndio hati watu wa Nyako wakuja wakugift. Unaumwa, unakerwa, ulitupwa. Saa hizi umekuja kuongea. Na wache nikwambie tena hivi mama, nashukuru bwanako alikupiga kisawasawa akakuvunja uti wa mgongo. Malaya wewe, hakuna kitu unaweza niambia. Uko na nuksi ya ndoa. Mamako mwenyewe alikuwa malaya akakufa na ukimwi. Hata si ajabu mwenzangu uko na ukimwi. Paulina Nyambura Wekesa, uko na ukimwi kama vile mamako alikufa na mifupa ikaoza kwa sababu ya ukimwi. Mamako Kenya alibakisha ni kuma peke yake, maana hiyo ndo signature yake ya umalaya. Mwenyezi Mungu alimtesa mamako kaburini, akamwachia sehemu za siri ndo hazikuoza, lakini mifupa ya mamako yote ilioza, ndo asiweze kutransmit ukimwi katika nini huko kama kaburi kwa wale watu wenye ambao walikufa hizo mysterious deaths. Imagine kumanyoko wewe. Unaniambia nini wewe mtoto wa ghetto? Mtoto hauna maisha.
Wewe mwenyewe umekuja kuona pesa huku TikTok, umekuja kuona nyama TikTok, umekuja kuona maisha TikTok, alafu unakuja kutusifia. Unamsifia nani wewe mwanaharamu? Unamsifia nani wewe shoga? Unamsifia nani wewe shombe shombe, mtoto mgumu? Wewe hakuna kitu unaweza niambia. Uliteseka maisha yako yote. Wewe hata hujui maisha ya raha ni nini, hujui maisha ya buraha ni nini. Angalia vile umekaa kama mwanaume, macho yamefura, unaweza fikiri ni bodybuilder. Mwangalie vile unakaa kama mgondi, hujulikani wewe ni mwanamke ama ni mwanaume, hujulikani uko na mboro ama hauna mboro.
Big screen Edna, mwekeni Edna big screen tuone hiyo sura vizuri.
Mwangalie vile unakaa, mwangalie mapua vile amebanika, unaweza fikiri ni ninio, ni uterus. Angalia vile mdomo umekunjika, unaweza fikiri ni vagina hole, unaweza fikiri macho ni butthole. Wewe unaweza niambia nini? Sura mbaya, angalia shingo ndefu kama nyoka mdaku, kwani uko na matiti kwa shingo? Angalia, kwani uko na Adam's apple, uko na klomba chofi. Wewe ni mwanaume wewe, hata si ajabu uko na mkwaju katikati ya mkundu wewe. Kuma mamako mwanaharamu, matiti makubwa ndo ulipatiwa.
Ako na mboro, ako na mboro anti huyo anabaka wanaume huko nje.
Hata si ajabu katikati ya matiti uko na makende. Kuma la mamako msenge. Wakati sisi tunapatiwa eyebrows, wewe ulikuwa umeenda wapi? Kunyonya mboro za wanaume. Malaya mjusi kafiri. Muangalie vile uko na kichwa kirefu kama twiga. Hata ukienda wapi ukinyolewa bado unakaa ni kama ambaye ni box kibiriti, unaweza fikiri ni nyumba za Japan. Kuma la mamako msenge.
Semenya yeye.
Malaya. Ah, mwingine achukue mic. Twende nalo. Naweza mkanyaga mimi bila full stop. Nipeni picha ingine ni mdokoe dokodoko. Kuma la mamake mwanaharamu. Umbwa yeye blood fucking. Niletee hizo zengine. Nani, angalia hiyo ni pua ya mamake akiwa kaburini, debeaking. Mdomo akizeeka, mamake alipokufa alikuwa hivyo. Maanake mamake ndo alimfundisha kuchora uwanja hivyo. Malaya umbwa yeye. Nipatie zile zake za ukweli ukweli, uone vile nitamdokoa doko doko. Edna, hizi picha zote mtumie Farid, Farid anitumie. Muangalie vile uso wake unakaa kama umbwa.
Kwanza kuna zenye mlikuwa nazo zile Edna zenye alikuwa na katinti. Unajua ile katuni ya Tintin.
Zilete, zilete hizo zenye ambazo amenyoa panya.
Kuna zile alikuwa amevaa sijui nini ya blue, sijui blue na nywele sijui mpaka paka ameka haircut kama ndume.
Zilete, zilete, zilete mpenzi, zilete baby,
Huyu ni Semenya huyu. Shamba yeye, mtu ametoka ushago unataka tubishane na wewe.
lete. Mtu atukausha ati waja kujua pesa TikTok, washindana na magwiji, washindana na magwiji, wewe washindana na mimi na kwa nipeni hizo picha zake zote, nipeni zile picha zake za kitambo, wakati anauza zile mitumba zake, ameenda huko ati children's home, ameenda ati children's home kwenda kuuza mitumba, ati aende apewe pesa na watu.
Takataka hii. Umefika mjini juzi, umefika mjini juzi. Unataka kupigana vita na kila mtu ati ndio ujione wewe ni first body.
Unapelekea watoto mayatima nguo zenye ambazo zinakaa ni kama ambaye watoto wako hao mwanaharamu amezivaa, hata haoni aibu. Leteni hizo sura zake nizidokoe dokodoko. Yaani mtu hata haoni aibu, ameenda amesimama huko tu, jo ni aje, unajua nimeona tu nilete hizi nguo kwa children's home ndo Mwenyezi Mungu anibariki. Mwenyezi Mungu anakubarikiaje na umepeleka watoto matambara? Na ndio maana unateseka. Wakati wa birthday yako umejikunja mkia mpaka umeuingiza 360 degrees mpaka ukatokea hapa kwa kinembe, ukaingia ukapotea, ukiambiwa uko na mboro unakataa, ukaenda ukanyenyekea, ukaenda ukasimp, kisa na maana tupewe gift. Hizo gift zinakusaidia na nini? Saa hizi wamekuwepo, unachamba peke yako kama umbwa koko. Kama kweli walikuwa wanakupenda, si wangekuwa saa hizi wanakutumia gift? Wewe mwenyewe umekauka kuu, yaani hata uoni aibu. Watoto watakuuliza mama wapigia nini kelele, alafu saa hiyo wanakuomba mkate, unaambia mimi msiniletee, mnajuanga nimeenda nikapigana na watu huko na sijapata chochote. Mshenzi wewe, itabidi utoe hizo pesa umeweka kwa bank, pesa zenye ambazo ni za luxury, zenye ambazo tunazitumia sisi kama luxury, zenye tunazitumia sisi kama luxury, ndio unaenda kuziweka kwa bank. Hata una adabu. Angalia.
Wekeni Edna big screen. Wekeni Edna big hata sina hizo. Weke
Jamani, weke big screen. Ai, brother Meni. Oh my God. Oh, Jesus.
Wa we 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 we. Kumbe alikuwa lesbian kitambo.
Stadi kama stadi. Oh, amevaa North Star.
Kumbe alikuwa stud. Huyu ni stud huyu.
Ni stadi bwana, amevaa North Star. Amevaa North Star. Sasa hizi
Ona zile style za waizi. Ona waizi wa simu.
Guy mwadhani. Oh my God. Huyu msichana angalieni vile anateseka. Angalieni ile kiti kinakaa kama jeneza. Nakwambia kapeti ya zebra crossing. Don't cross this house or else it will eat you.
Sasa kama picha ni hizi. We, hebu
Kuna mtu amekuja anakuja kutuongelesha sisi.
Peana Faridi hizo picha please.
Mafuta
Naziomba kwa
Nakutumia sasa hivi.
Paka mafuta. Hata lotion amenunulia huku.
Saa hii. Oh my God.
Suruali amenunulia huku.
Oh Jehova. Ngojeni niwaletee nyingine amevaa chepeo. Unaweza fikiri amevaa sufuria
Pau, you can never, you can never. Ufiki, wewe umekuja kuongea TikTok. There's a difference, honey. There are things you need to learn about life. Zoea maisha. Ameangushwa. Good. Good.
Haya, twende nalo.
Poteza hiyo account.
Angalia, niweke big screen. Ah, imetoka.
Umetoa, imetoka tena.
Angalia.
Wekesa kwa ubora wake. Wekesa kama Wekesa.
Jamani, mwangalie vile macho yako na black eye. Macho ni meusi jamani, kuna serum ya kutoa huu weusi. Mama umezeeka, mwangalie mdomo vile jinsi unakaa. Huu mdomo umenyonya mkundu za watu huko huko kwa slap ndo upate maisha. Unaweza niambia nini we mbwa? Gasia blood fucking. Angalia hayo masikio yenyewe vile yamekunjika kama vipepeteo. Wewe unaweza niambia nini umbwa? Eh, mbona umetoka live? At end. Mbona umetoka umbwa eh? Njoo hapa tukukungute mwanaharamu mwenye ambaye hata una adabu. Ati hapo saizi ukiangalia unakaa mama wa heshima. Wa kwanza umetombwa ukashika mimba ukazaa. Wa pili ukatombwa na mwanamume mwingine ukashika mimba ukazaa. Watatu ukatombwa na mwanamume mwingine ukashika mimba ukazaa. Hata uoni aibu, unazaa kwa hii Kenya. Ndio maana unatuomba mpaka tunachoka. Saizi umeingia live mara ngapi? Ni nini umepata? Hata donasi ya donasi, hata rozi ya rozi haijaruka hata kwa hiyo platform yako. Muangalie vile unateseka, hata una adabu, unapenda mboro na we mwenyewe ni stadi. Jamani, niekele picha stadi Faridi, ngoja nimetumiwa, ngoja ni
Kuna picha fulani anakaa stud kabisa kabisa kabisa. Ati huyu ndo anakuja kutuambia venye tutaishi na unakuja kupanga watu kama nani Pau wewe. Wewe umeingia social media juzi, ati unajiona wewe ndio kusema. Wewe ndio kusema wea takataka.
Tadi kuja hapa umbwa wewe, angalia vile unakaa. Shukuru TikTok wewe, umenonea TikTok. Shukuru TikTok, angalia vile unakaa kama nini, kama miwa. Unakaa kama miwa za Kisii zenye ambazo ziko na wadudu zimeingiliwa na chungu chungu, zenye ambazo haziuziki, zenye ambazo zinauzwanga na mkokoteni hapa hivi lights. Mwangalieni vile anakaa. Wewe ni mtu wa kuongea. Hizi ndo sofa unaketia.
Hapa hata ni kama alikuwa anakunywa cham. Alikuwa anakula cham na mabati.
Angalia uko juu kwa roofing. Nyumba yenyewe ni kama ambayo inachichimia inaanguka. Nyumba yenyewe iko side moja. Hii ni single room. Unaweza niambia nini wewe na unateseka? Unapata wapi hata nguvu ya kuniaddress wewe? Mimi hata nikianza maisha sio haya. Kiti kenyewe ndio hicho kinakaa kama jeneza, ukiingia ndani unaanza kuona nini? Unaanza kuona mizimwi. Wewe unaweza niambia nini? Mwangalie vile unakaa. Umekuja kujifundisha kupaka Cutex na kuwekwa stick-ons huku TikTok. That's the only thing umejua huku TikTok. Alafu unakuja kutuambia nini? Alafu mama wajipaka mkorogo na ndio maana unajiogopa. This is when you look on your birthday na hakuna filter yoyote hapa na hakuna mtu anakuwekea filter. Ah, huyu si wewe, sorry.
We, katika dombolo.
Muoneni hapa, hakuna ati tulimgeuza sura ama tulimfanya nini.
Shosho baby.
Huyu ni shosho baby, angalia hiki kipanki, angalia hii design. Unavalia vipuli nani? Wewe mwenyewe unavaa chains kama za nani, za ule bwanake Diana.
Patelo.
Bwana KD, unavaa chains kama Patelo. We ni stud bwana. Ulikuwa umeenda mbio, umesikia Rocha amekosana na Ati. Mbio umeenda kwa inbox eti please I am your shoulder to lean on. Ukitaka mtu wa kuongea naye joo, usipate shida. Mimi Pau niko hapa. Umepeleka hiyo kisauti chako kama chura. Ulikuwa unafikiri unaweza mtongoza nani wewe Roch? Roch is not your type. Roch alisema hata ni afadhali nimwambie kuhusu Nyakwar, lakini sio wewe Gasia.
Ananiambia wataka kunipatia kunibandikia mzigo nilee watoto mabastards. Mimi nitalea watoto wa ati ama nitaenda kulea watoto mabastards wenye ambao wamezaliwa na watu wa mjengo? Wewe bwana yako si yako huku Mombasa ni watchman. Bwana ya mtoto wa last born wako si yako huku watchman Mombasa huko wewe. Mtafute nije nimwandike kazi, aenda nilindie nyumba, nimlipe, ndo bastard kids wako wasilale njaa, ndo wasifirwe. Wasifirwe hao watoto wako wa kiume wasikuja wakafirwa mkundu, maanake washaanza kufirwa. Wewe mwenyewe watoto wako tayari ni masenge wote, umezaa masenge kwa nyumba, ungoje uletewe mabwana. Wewe mwenyewe watoto wako ni wanaume, lakini wanafirwa fulanga free. Mwana haramu mjusi kafiri. Mama mwenyewe wapenda mboro. Kama mamako mwenyewe alikuzaa wewe ni bastard. Wewe hauna hata surname ya mwanaume tukakubandika ya Wekesa. Same WhatsApp group, wewe ukakuwa malaya, ukaenda ukaleta three boys wa bastards. Now the three boys wanaenda kukua wasenge. Watoto wako ni masenge. Huyo firstborn wako kamfungue mkundu uone kama mkundu wake si mkubwa, kama utaona maninio roho ikidunda. Nimekwambia kamfungue huyo son wako wa kwanza mkundu uone kama hautaona sehemu zake za ninio, hautaona organs zake kupitia kwa mkundu. Wewe mshenzi. Wewe si juzi ulikuwa ukilalamika ukiambia mtu kwa inbox, ukifua sura, ukifua boxer za kijana wako ziko na usaa. Si wewe ndio ulikuwa unasema, ukaambia umpeleke usi, ukatudanganya eti ni root canal. Root canal na mtoto wako alikuwa anatoa usaa kwa mkundu, mbwa wewe. Alafu second born anatoa gamate, unamfungaga bibu. Bibu ikikataa kukaa, akitoa anakaa ni kama ambaye amejimwagia chai ya rangi kwa kifua, kwa anatoa mate. Umezaa na mbaba mwenye ambako na mamongoloids, mbwa wewe. Utaniambia nini wewe? Yes, alienda akamwambia mama fulani, na huyo mama alifikiri atamwekea siri. Huyo mama kaambia mtu, mi kanifikia, anasema firstborn wake boxer zake ziko na usaa na anatoa harufu ingine fulani, hata akaambiwa eti ni ule ugonjwa sijui hemorrhoids, sijui hemorrhoids, sijui nini. Hakuna cha hemorrhoids yoyote wala cha nini yoyote, anafirwa mkundu, anadadisiwa kisawasawa. Umanyoko mbwa wewe. Watu ambia nini uko na wasenge ndani ya nyumba? Second born anamwaga mate over taira. E, mtoto wako second born unamfungaga bib, hata si bib, unamfungaga leso vibinda ndo asijimwagie mate. Umbwa wewe.
Paul, chagua hii mwenyewe. You decided to go on war na ukafika ukaguzia watu watoto wao. Mimi umeniguzia specifically, mimi umeniguzia mpaka mamangu, umeniguzia mtoto wangu, na mimi sijawahi kucharazia watoto wako Pau. Mimi nilikwambia kitu moja, I am not the cause of your bitterness. Wewe kutokuwa na mama mzazi kwa hii dunia sio Tiffy alikufanya ukakuwa hivyo Pau. Hizi ni mipango za Mungu. So if you see my son with my mama, ifai ikusumbue wewe. Lea wako baby, lea wako wenye umewaeka hapa TikTok kama vitega uchumi, ndio wakupatie nyama, watafutiwe vitabu, watafutiwe school fees, right? Wewe umeona kama tunatangaza hapa watoto wetu kama nini, matangazo ya redio? Umeona tukiwaeka hapa ati unafika lunch na hao unaanza paka kuambia watu ati tuko lunch, tuko na chips lakini hatuna sausage. Umbwa koko wewe. Uogopi hata watoto watapatiwa chakula, vitu zingine hata zikuje ziwanyonge, kwa sababu umezoea vya bure. Unaombea mpaka watoto vacation, unawaombea vacation. Sisi wenyewe hapa Pautu, pesa yenye tunachukua hapa tunakunyia pombe, hizo ni za kucharaza hapa kama hii moment.
Imagine, imagine ati vacation.
Wewe unaombea mpaka vacation, uogope wanaweza hata wakafanyiwe kitu.
Aletwe vacation Mombasa, aletwe vacation Mombasa, niwaekee niwaseti wafirwe wote, wajua wanapenda vitu vya bure.
You're exposing your children to stupidity on TikTok. Ndio unafikiria ndio sifa. People are protecting their children here. Wewe unaona kama ni normal kuwatangaza ati pakati huko kwa my inbox, kazi ni kuomba, unawawekesha ati waombe maanti pesa.
Kumama.
Mshenzi wewe, alafu unaona kama tuko sawa. Anji nyao wengine aje akachukua mtoto wake Nyakuru. Kwenyu ni wapi Pau? Where is your home place? Me, I'm proud of where I come from. Kwenyu ni wapi Pau? Why don't you talk about your family? Who was your dad? Who was your mom? Mbona tukusikiangi ukiongea stori zako? Lakini za watu ukiona wameenda kwao unawasengenya. Uliona Mwakio ameenda kuona babake, ushaanza kusema ati huyu ametoka TikTok, amechoka, sija amefanya nini. Wewe kwenyu ni wapi? Na huwa unaenda kwenyu lini?
Unaongelelea kwa watu. Kwenyu ni wapi na huwa unaendanga lini?
Kanyaga hapo hapo.
Unaendanga lini kwenyu?
Badili ya kuongelea kwa watu, ongelea kwako mwanzo Pau.
Yes, ongelelea kwenyu.
Wengine wetu alhamdulillah, we come from very very good families.
Where do you come from? Kwani you're not proud of your background? Kwani you are not proud of your mother?
Yes, I am very proud. Na sileti lolote hapa.
Ukiguzia watu mama zao, wewe ukwangi proud of mama yako, huku kuwa proud of your mother? Ndio ushinde ukitaja mama ya Tiffy. Mimi mamangu ananipenda. Ananipenda Pau, ananipenda. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Well, it seems you had a problem with your mom. It's like you've never made peace with it. And that's why when you see others mentioning their mothers, inakuintimidate.
Sema tatuchamba, mbona ameitoka umbwa yetu? Tumekuganga pia, yani tunakutomba, tunakutomba mbele na nyuma.
Mbona ametoka? Ametoka. Umbwa koko yeye. Pau tutakupanga.
Eh,
Yaani wewe kwako itakuwa mtelezo. Anything I want to use like an example, I will use your stupid head. Enda ukafungue biashara, hivyo ndo wewe mwenye alikupatia pesa unajua ni nani alikwambiaje? Alikwambia enda ukatafute biashara ama utafute nini? Shamba. Right? Mi nakwambia ukafungue biashara ndio ache kusumbua watu huko TikTok. Umewawekea watu responsibilities ya kukulelea watoto. Mwanamke mzima na unajifanya ati one woman army. One woman army na unalishia watoto watatu na TikTok mzima. You can't even open something of your own for sustainability.
imagine
TikTok ikifungwa leo, what will happen to you? Yes, nauliza tu, TikTok ikifungwa leo, what will happen to you? Sisi tutarudi base yetu huko Facebook, twende tukabangaize huko. Tutarudi home, tukapige pige mavumbi turudi huko. We uta bounce back wapi? Because you're used to depending on people, you think everybody does. You think when you sit here we are idlers, we don't have anything we are doing behind the background. Kama ujui mtu sema ujui. Wacha kujifanya unajua. Nauliza uambiwe.
niambia mimi naomba nyama, nikupeleke kwa friza yangu nikuonyeshe umbwa eh.
Wewe unaomba nyama, wewe unaomba chakula, si tunatafuta opportunities.
Hey, uliza Nelly Noel, mimi kuku zangu za kienyeji zinatoka Nairobi.
We are looking for business opportunities. We don't borrow food.
Mbwa yeye.
At this day and age in 2025 mtu anaomba nyama, nyama quarter to be precise. Aibu.
Nyama, nyama,
Unaibisha watu wa kwenyu we. Unaibisha watu wa kwenyu.
aibu. Sasa nataka kuniweka mimi kwa hiyo kundi yake ya kuomba nyama.
Watu wanatafuta opportunities, wewe unatafuta chakula. Chukua mic auntie, wacha ni nini simu, nishike hii simu.
Ndio nataka kuniweka mimi ati kundi lake la kuomba nyama, nikupeleke kwa freezer. Sema ngwe sahihi. Niko na kila aina ya nyama kwa hii nyumba yangu, mpaka kuku zengine ziko kwa friji nyingine huko. Wewe unaniambia nini wewe ati nyama? Mimi nina wazimu niombe nyama? Wewe una kichaa wewe. Wewe una wazimu wewe. Wadanganywa nao meno itaitwa wamejaza ukimwi mpaka kwa meno. Watu wenye ambao wanatafuta maisha ya kuitwa mabibi za wazungu left right and center. Watu hawana mbele, wakisikia watu wa Ulaya wamekuja au mbio wameenda kutafuta kwenda kununua mipombe. Hao ndo ligi yako bwana. Hao ndo watu unaweza share nao platform. Huyo kina Nancy Kenya, Nancy Kenia bipolar. Hao ndo wanawake unaweza keti nao wenye ambao wameachaga watoto wao huko wamejaa mafunza huko, hata si kwa mababa zao wala si kwa mama zao, kwa marafiki zao. Unaweza niambia nini wewe? Hao ndo ligi yako. Hao wamejaa ukimwi, walienda wakatomba huko South Coast, akafukuzwa South Coast kama mbwa koko. Malaya kiweti huyo mwenye ambao walikuja wakanyonyana kuma na ule dem sijui anaitwa nani ule dem sahii ako Jerumani. Au ndo hiyo ndo kaliba yako. Angalia mtu umejaa umenona uso ni kama uko na safura, umeparara, umejaribu kupaka makeup zote, umenyoa panki, umenyoa kijinjo. Hii sijui hii ni style gani? Ni panki ama ni box? Alafu mama mtu mzima uko na watoto watatu tena maboys, unaenda kunyoa kitu kama hii. Wewe hata ukitembea na watoto wako mtaani si unaitwa boyses? Hauna hata eyebrows, uso umefura. Nadhani ulikuwa ukiuzaga chang'aa wewe kabla uomoke ulikuwa ukiuza chang'aa, maana hii si kwa kufura vizuri. Kaangalie liver zako ni kama haziko poa, uko kama uko na safura, mashavu kilo 200, ukishuka hivi chini kidogo matiti ndo yamejaa, tumbo limefura. Mi nakwambia nakushuka, angalie wewe, kapime uko na ugonjwa gani. Unaweza kuwa uko na usafura na haujui. Muangalie huyu, hata hivyo anakaa kunywa makali, alafu akasikia nikikunywa guarana akaanza kusema pia anakunywa guarana. Ndio maana kila mtu anamchamba siku hizi wataka kuwa my wannabe. Kidogo kidogo ndio majani mimi nakula. Wacheni kwa mimi nakula ga digital yenye ambayo unatafuna kijiti mpaka chini. Lakini vile siku hizi mimi najipenda nakula majani peke yake. Majani membamba yanateleza kama mkundu wa firstborn wako.
Wa kutoa usaa.
Muone macho auntie, muone macho. Huyu si mtu mwenye anakaa kwa depressed.
Yamefura.
Anakaaje uso guys?
Huyu mama si ati depression. Huyu mama labda ako na liver problem.
Huyu amefura.
Mwangalie vile amefura, si kwa kuparara huko ameparara, na hapo ametumia filter.
Anakunywa zile machwara, machang'aa, sijui ndo manini hizo mang'ang'o, ndo anazikunywa village champion yeye.
I am telling you.
Wewe ndo unakaa chini leo umefika mjini ndo unataka kuaddress watu.
Huyo ako na safura. Eka ile picha ya kando kando.
Sit down and take lessons.
Angalia Farida eka ile ameangalia kando,
Hiyo ya kando kwanza yenye amefura, amefura, macho zimeingia ndani. Her eyes are black na sio wanja amepaka.
amefura. Eka hiyo hii kama hii, lakini ile ingine akiangalia hii side muone vile amefura. Mwangalieni, I swear, aangalieni.
Tell us what you're suffering from.
Huyu mama yuko sawa. Huyu mama angalie liver problem. Maybe she has liver problem. Anasafura huyu. Mwangalieni. Mwangalieni kwa hiyo angle. Hii kichwa jamani ni rectangle, ni oval, ni triangle, hexagon, pentagon ama ni nini?
Hii siku ndo ile alikuwa ametoka, ndo ametoka na watoto hospitali, ati kila kitu lazima akifanya ni announcement. Guys, sasa nimetoa mtoto kwa nini? Sasa sijui hosi watasema aje. Ukingoja hapo mtu atakwambia atakulipia hospitali. Wewe utarogewa hawa watoto wako wewe.
Hata hii t-shirt amevaa si alienda kanunuliwa huko kwa Bestman?
Endelea kuweka hivyo.
Si alikuwa ameanzaga kwenda kuketi huko kwa Bestman akiangalia wadoso Bestman.
Imagine akitoka hapo bado akaenda kuomba kuambia ana nini hana ati wamekula chipo yenye haina sausage na tomato sauce. Hata tomato sauce na sausage huwezi nunulia watoto.
Nilimpata bwana. Imagine, nilimpata imagine akiomba sausages. Ati niaje jo?
Kai, unaomba sausage.
Ati niaje jo, unajua nimetoka huko si pesa imeisha. Sasa alafu huyu son wangu si alituambia jina gani, mbona namsahau? Mnajua huyu mtoto wa huyu malaya anaitwa nani? Napenda sana kujua watoto wa majina za watu. Ndo at least nikimwadress na mwadress na jina lake kamili. Eti wametoka huko, unajua wamenimalizia pesa jo, wakasema wametafuta wamemiss chips. Ikabidi niwapeleke, lakini hata hatuna za sausage. Simu nibaie watu wangu, chezeni kama nyinyi. Anaitwa Likobe. Likobe akaomba chips, ikabidi niambie Likobe, wache niangalie hapa manti zako. Akaona Shixmwa amepita. Shixmwa, Shixmwa, watoto wako wako hapa wanakula, hawana chips, hawana nini sausage. I'm like, the fuck?
Shixmwa alichoka, alichoka, imagine, alichoka kulisha hii ng'ombe yenye haishibi, haishibi.
Anaitwa Baraka,
Alichoka. Imagine Shixmwa alimtoka hivi.
anaitwa Baraka
Nani huyo anaitwa Baraka? Mtoi sijui.
eh,
Sijui majina zao wajinga.
Likobe. Okay.
Likobe.
I think alikuwa anapenda kuona hiyo
What the hell?
Baraka. Unaita mtoto Baraka na unateseka, unakuja kumwombea TikTok. Unaita mtoto Baraka na mtoto mwenyewe amekufanya umekuwa maskini, unaomba uvakiwete. Leo umeingia live mara 16. Ulianza kuingia mara 12 kama wafuasi wa Yesu, ukaongeza ya 13, 14, 15, 16, hujapata chochote. Si inauma? Au una chochote? Wewe ulitumia kina Menase, ulitumia kina Roch, ulitumia kina Magda. Kama sio wao, walai hata we mwenyewe ungetoka tu na 10K coins. Wewe ni nani anakukumbuka?
Afanye kitu ya maana basi, asirudi hapa kuombaomba.
Kina Kala wenyewe uliwatukana. Saizi umeng'ang'anapo na huyo fietu mwenye ambaye ananyonga kwa live, mlevi hohehahe, ananyonga kwa live na nanio na Kende Master. Huyo ndo umebaki ukimnyonyosa, kisa na maana ulikuwa unamwona akimpatia ati gift. Sasa ndo umeshinda kumwambia vile utaenda kumnyonya kuma. Imagine umejigeuza stadi tena kwa mara ya pili na umezaa watoto watatu. Umeenda umeanza kumwambia Lioness V vile utakavyomnyonya utamnyonya kuma mpaka ikuwe ready. Hata una adabu, hata una aibu kwanza. You can't even feel ashamed of yourself. Hata Lady Jacqueline ulikuwa ukimtaka akakukataa, ulikuwa unamkatia na hiyo panki yako. Sijui hata hii ni ninio, hii ni style gani umenyoa ya vizii hivi? Alafu wewe uko hapo ati unaongea kuhusu watu. Mimi nimesoma shapes zote na nikafundisha shapes zote, lakini hii ya kichwa yako naitafuta. Hii labda tuifanye customize. Hii shape ya kichwa yako ni custom made, 'cause I swear haijulikani ni shape gani ya kichwa. I swear, hata wewe niambie kama wewe ni msomi, niambie hii ni shape gani huyu mwanamke amebeba kwa kichwa. Wewe usituletee we mboro yako. Tulikwambia uzaliwe hunta, tulikwambia uzaliwe hermaphrodite, tulikuambia uzaliwe na maumbile ya watu wawili. Kwani sisi ni mama yako?
Kwani sisi ni baba yako na mamako wakitombana? Wenyewe walikuwa wanatombana wakiiba, wanatombana nyuma ya choo, watakosaje kuzaa hermaphrodite? Umbwa hii confused creature. Ati unatuambia ulikuwa uvae wigi. Wigi gani? Una wigi wewe? Wigi utazionea Viusasa ama utazionea kwa vichwa vyetu? Wewe mwenyewe umejaribu kuambiwa hapo na Gigi ununue wigi miaka na mikaka. Kwa kichwa gani hiyo? Ukivaa wigi sinakuwa nusu, kichwa ya full. Wewe lazima uunganishiwe wigi mbili ama wigi tatu za vichwa vitatu zishoneshwe kwa upamoja ndo uweze kuvaa ikutoshee. Nguruwe mdadisi, mwanaharamu, mwanamke unatomba ovyo ovyo, unaenda unazaa ovyo ovyo na unajiita single mother watoto watatu. Single mother watoto, mtu anafaa itwe single mother ikienda sana. Mtoto wa kwanza ni wa kufundisha mboro, mtoto wa pili ni wa kuonja ndoa, simple and clear. Mtoto wa tatu ni wa umalaya. Usijiite single mother, jiite we ni kirango. Umebandikwa jina na kina bibi ya mke wa jirani, mke wa mtu amekuita kuro. Jiite kuro, wewe ni kuro. Kwa hakuna vile wewe unaweza jiita single mother na umeenda umezaa watoto watatu baba tofauti tofauti. Si afadhali hata huyo watatu angekupatia makao? Si afadhali huyo watatu angekupatia hata jina, uitwe mama, uitwe mke wa mtu, badala ya kuja hapo unajiita single mother. Tunajua ni aje jo, ni aje. Unaweza fikiri anatengeneza lyrics. Imagine mimi ni single mother, unajua mimi ni single mother, na umeshinda ukiomba kina memes pesa huko inbox, umewafilisisha mpaka wamekwambia hatuna. Imefika mahali hata wewe mwenyewe unaogopa kuwaomba. Mimi nimekwambia kamuulize ule mwanamke ulimpeleka aende akatibiwe mkundu. Huyo mwanamke amekusha kusema, ukaambiwa sijui eti ni hiyo mmehitaji ugonjwa.
Hemorrhoids ama inaitangwa hemorrhoids.
Ndo nikauliza kwani mtoto wa Lajaba anatoa hemorrhoids kwa nini? Si amefirwa
Si hawapiki chakula mzuri, labda kwenda chooni ama chooni.
Si hawapiki chakula mzuri, Wanatombwa na wale maboyfriend analetaga nyumbani. Huyu si akilewa anasikiaga anakunywanga chang'aa. Huu uso umefurishwa kwa sababu ya chang'aa. Anapigishwa chang'aa na mchele. Watoto ndo wanafanywa kitega uchumi wa kuma, kwa sababu mikundu zao ndo zinabana. Mama yao ana kuma kubwa, hata ni balaa. Simu mwangalia hapo amesimama, mtu amebeba jishimo shimo. Hata afadhali mimi niko na mapaja makubwa, kuma yangu iko juu juu, yako iko ndani. Mwanaume anakuja na mboro inchi 9 inamezeka yote, unamuuliza uko ndani ama uko nje? Anaingiza mpaka makende, anang'ang'ana, anataka kuingiza mpaka nyama zake za matako, na bado usikii mboro.
Chicha alienda siku moja.
Umbwa.
Chicha alipiga hiyo kitu siku moja tu akakimbia hospitali. Sijui alimpea nini.
Nakwambia aliuguza Chicha nakwambia.
Kisonono sema alimchoma, Alisema alimchoma, alafu akasema eti ana pH, eti ni pH what?
Alimchoma.
Ati pH yake iko juu. Malaya umbwa, hujui kuosha takuma, umejaza utoko wa juzi, ukaenda ukatuchomea Chicha. Chicha akikuona hivi anaogopa. Hata alikuwa amemsave Chicha eti sweetie Chicha. Chicha mwenyewe wa baba, mtoto wa watu yavaa marinda. Ndo mtoto wa watu mwenyewe ndo huyo ana ninio bawasiri sawa. Mtoto wa watu mwenyewe ndo huyo anavaa marinda ndo aweke watoto wake food in the table. Paulina, watoto watatu unataka kwenda kumbandika Chicha avae marinda kiasi gani? Hatuna mwita Chicha sweetie, tunaona sweetie Chicha calling kwa live yetu, ulikuwa unaturekodia sisi, naye ni nani? Screenshot nka unafikiri tumesahau manyoko zako? Unafikiri tumesahau? Yaani unatafuta mahali ambapo utaenda kupatia watoto wa. Asanteni guys kwa gifts. Paulina, unaona gift vile zinamiminika huku. Malaya hii umeingia ukatoka, umeingia ukatoka. Sasa marafiki ni kina Nancy Kenia bipolar. Marafiki ni kina Nancy ya Kenia bipolar meno 88 ndo unaita marafiki. Watu wenye ambao wanateseka miaka nenda miaka rudi, walikuwa wanapiga nduru huko TikTok waizi wa laptop, watu wenye ambao walikuwa wanauza sim card za Safaricom, au ndo marafiki? Unafikiri wanaweza kupatia hata gift, hata roses ya roses? Wanakusifu hapo, lakini hata hawezi kupatia chochote, manake wao wenyewe wanateseka, sehemu zao za siri zimesafa.
Mtu mwenye ambaye alienda kufanya kazi Lebanon, akaenda kalala na boss. Huyu alitoroka usiku, kama si kutoroka saizi tungekuwa hata hatumjui na hayo meno yake mengi. Huyo malaya mwenye ambaye alikuwa kwa listi ya mzungu mwingine alikuja akaeka watu wenye ambao amelala nao amewambukiza ukimwi, ndo mtu wa kuongea. Mtu mwenye ambaye aliacha mtoto akiwa na mwezi mmoja akakimbia akatoka na dirisha na mizigo yake akaenda kuuza kuma wapi? South Coast. Huyo ndo mtu wa kusema, wa kuongea. Huyo mwenye ambaye amejaza ukimwi mpaka kwa meno, chuma zenye ambazo ziko wenzake wanabadilisha chuma kila mwaka, yeye bado ako na ile chuma tulimwacha nayo Facebook. Na kama sisi si watu wa Facebook kumwambia aeke hayo meno yake chuma, saizi angekuwa ako wapi? Alikuwa ametoka meno nje kama ya ngiri. Huyo malaya huyo, meno alikuwa ametoka kama ngiri. Huyo mwenye ambaye alimuibia Sakina kipochi, huyo mwenye ambaye alimuibia Sakina kipochi na akaenda akamuibia Mwambingu chain, alimwibia Mwa Heaven chain huyo mbwa. Alienda akamwibia Mwa Heaven chain, alafu akaenda akapewa lift kwa gari ya watu akakojoa, akakojoa, amelewa.
No way. Walai.
Mtu alikuwa ameenda kanunuliwa Gilbey's, anasema anakunywa Gilbey's. Mtu akakunywa Gilbey's, akifika huko sijui wapi ashajikojolea. Ule mwenye alianikwa na ule demu aliendaga majuu, anaitwaga nani ule mjaka ule, sahii ni rafiki ya Joffrey. Huyu demu alienda akata
Amanda, Amanda, anaitwanga Amanda, kitu kama hiyo.
Ashley.
Amanda, Amanda. Si walikuja wakakutana na Amanda huku, wamenyonyana, wamenyonyana, wamenyonyana vinembe usiku, akatoka kwenda kutafuta wazungu. Amanda akapata mzungu, yeye alipopata mzungu akaanza kupigana na Amanda akisema ati mzungu ni wake. Alipigwa na Amanda kichapo cha mbwa kuingia msikitini, alitandikwa kisawasawa. Imagine unaenda kushindana na Mjaluo mwenye ambaye anakula obambla. Alipigwa kidogo apasuliwe meno kumaamake umbwa yeye, na akachwa na Amanda hapo, akakuja akaanza kumsuka na Amanda. Amanda saizi tunavyoongea kwa Ujerumani, ye umbwa malaya bado you are mark time. Imagine mtu anaenda kuuza kuma Mios, akikuja Mombasa anaendaga kuuza kuma Mios, akiwa Nairobi anaendaga kuuzaga the cheapest places kuma in Nairobi. Unamkuta hapo na viwa wake mmoja akimweleza vile anafaa uze kuma. Mshenzi, mwizi wa passport, mwizi wa laptop, malaya mbwa wewe, mtoaji mimba. Na hiyo mtoto mwenye ambao ulikuwa unajifanya uko na mimba, hiyo hiyo mtoto aliozea kwa tumbo. Madaktari waliona maajabu, maanake mtoto alitoka kama lizard. Mwenzangu alienda kufanya uganga huko Zanzibar, hata hajafika Zanzibar, amevuka tu mpaka wa Taveta na Tanzania, akasema ko Zanzibar. Akirudi amejaza mvumbi mpaka kwa nostrils, ameenda kutafuta uganga, hata ajiite bibi ya mzungu, hata hao ndo watu wanamhype. Malaya mbwa wewe. We Nancy Kenya bipolar, we ni nini unaweza niambia? Mama mwenye ambaye umechanganyikiwa, una maisha. Wewe ni mtu wa kuongea miaka nenda miaka rudi, kazi ni kuuza kuma. Alafu uko hapo unasikia Sakina kitwa malaya na wewe ndo malaya hodari. Kumanyoko na uko na mtoto wa kike. Si mtaanza kuuza kuma na mtoto wako wa kike karibuni. Ndio maana mamako hawezi kukupatia huyo mtoto because ukimleta huku utaanza kumtiatia vidole na kumfundisha kuuza kuma. Kumamako mbwa wewe. Wewe utakuja uanze kumtombesha hao wazungu. Utakuwa unaanza kumpatia wazungu wamnyonye kuma. Bloody fucking wewe. Mwanaharamu. Na ndio maana unatembea kama mgumba. Mgumba wewe. Shenzi type. Blood fucking. Uko hapo makia this makia that. Kama wajitambua njoo uniambie tukutane wapi Mombasa. Nijilete, I avail myself. Nikutambue. Shoga mla watu maskini oehahe wewe. Na rasta zako zenye ambazo zimejaa chawa. Mwanaharamu unapatiwa mzungu mwenye ambaye ametoka Italy, hata ajui Kenya. Unaambiwa mnyonye mboro, unaenda unamtafuna mboro, akitoka hapo mtoto wa watu anaenda kuoga ni kama ambaye amemagiwa masala, umemuuma uma shenzi type, ukafukuzwa kwa rumu kama umbwa koko, ukaanza kupiga nduru eti ulipwe. Wewe nani akujui staili zako wewe? Mbona ulitoroka South Coast wewe? Ulifukuzwa na malaya wa Ukunda, kina Moon Goddess walikufukuza umbwa wewe. Mbwa unafanya mpaka wazungu wanasema wasichana wa Kenya wajui wasichana wa Ukunda wajui kunyonya mboro, wasichana wa Ukunda wananuka kuma, na ni mtu mmoja ananuka kuma na ilikuwa ni wewe.
Mtu unaenda unafunguliwa kuma hivi, inanuka kama mzoga. Tamaa ya pesa. Umemaliza periods leo, unapeleka damu yako nyeusi, unaenda unamfungulia mzungu, manake mzungu hawezi kukutomba bila kukufanya maromance. Unaenda unafungulia mzungu kuma, mzungu anasema you smell like a rotten fish. Yule mzungu mwenye ambao ulipewa na Ashley, hiyo yote mimi nilijua wapi? Bloody fucking wewe, mwanaharamu, mjusi kafiri, unatombwa na baba yako mbwa wewe, na unafirwa na mama yako malaya wewe, kuma la mamako msenge, kufa umekataa, umejaza meno kwa mdomo, unaweza fikiri ni shark. Kumanyoko, tafuta Paulina mkanyonyane kuma, bloody fucking. Si umemwona Paulina amevaa trouser hapa, jikuma lako liko wet all the time. Paulina, Paulina, so mtumie hata gift. Naongea naye Nancy Kenia bipolar mwenye ambaye ulisema nimeolewa na mzungu, mimi ni bibi ya mzungu. You wish, umerogwa kwenu wewe, mwanaharamu, mwizi wa vipochi. Yes, uliibia Sakina kipochi na ukamwibia Mwaheaven chain. Ulipokuwa na Mwaheaven chain zake zilipotea. Juzi Mwaheaven amekumit, alikuwa amevaa chain hata mmoja hakuvaa, alikuja na kipochi, aliweka pesa kwa matiti, maana alikuwa anajua alijua na miti na mwizi. Mtu ameenda amenunuliwa jaba, yuatafuna kama mbuzi, unaweza fikiri ana chew card. Hata anatafuna nini? Anatafuna na meno ya mbele kama sungura, na amefungua mdomo wazi 24/7, tunaona green kwa mdomo, mpaka watu kidogo waseme jaba ni mbaya. Amejaza jaba mpaka huku kando kando ya mdomo, majaba yanamwagika mpaka amekuwa namp, waweza fikiri amedungwa shindano ya guns, na ni jaba tu amepewa anakula na Gilbey's. Alikuwa anashuka, hey, anashukisha jaba na Gilbey's. Alafu ameenda kumiti mtu, ameenda amevaa nguo nyingine ya nylon, akiamka inawaka moto, waweza fikiri ni disco lights. Kuma na mamako msenge mwanaharamu. Unaenda una meet bibi ya wazungu, unavaa nguo yenye ambayo inawakataa kama ile material ya Tokyo. Unajua ile trouser ya Tokyo ile nyeusi, akitembea unasikia kakakata. Ati hiyo ndo amevaa the best outfit. Umbwa wewe, mwanaharamu. Tena uache kujiita bibi ya mzungu. Wewe bado ni malaya, uko ulingoni unatafuta, na uko na zongo, uko na kitsapi, uko na nuksi. Hakuna mzungu wewe atakuoa, hakuna mzungu atakuita wewe. Haja yako utakuwa ukitombwa, utakuwa ukienda ukinyonyeshwa mboro, na utabaki hii Kenya ukimark time. Umbwa wewe, mlawiti wa walawitiwa, malaya kiweti. Thank you. Twende kwa nani? Paulina. Mwingine achukue mic. Narudi hapo kwa Paulina.
We ati.
And thanks for M-Pesa. Mwenye ametumia M-Pesa, mwa. I love you baby. Thank you.
Hey, tutafute commercial break guys. Mpaka nimeenda kutafuta soda. Hakuna kupumzika leo.
Paulina, hao watoto wako nakwambia tutawatia wenda wazimu, si kwa kuombea school fees unawaombea. Nimekwambia sasa mimi ndo nitakulipia vacation, na vacation yenyewe nakupeleka Watamu, alafu nakupeleka boat ride, naenda kutupa wale mapanya wako huko, alafu nabaki na wewe, alafu mimi nakuja na ile boat, nakuja na ile inaitwaje hii boat, na wewe nakupeleka na dau, mimi nakuja na boat. Sawa, nikuje nikupige makofi hapo hapo ndani ya hiyo dau lako, nikupige makofi yenye ambayo hujaiona. Sawa, alafu nirusha watoto wako baharini wakuliwe na samaki kumala mamako, alafu nihakikishe umetombwa mbele na nyuma, nihakikishe hiyo mboro yako imeingia kwa mkundo wa mwanaume mwingine. Hermaphrodite wewe. Ati wewe ndo unakuja, tulikwambia utakuja kumtukana Nyako, hata hujamaliza siku mbili siku tatu. Ulikuwa unafikiria Nyako ni mjinga kama mamako vile alikuleta duniani? Unafikiria Nyako hakucalculate kama vile mamako hakucalculate kuleta duniani? Mtu unateseka. Angalia hizo ni viti gani ziko huko nyuma. Mimi nikikua hizi viti nilikuwa nazioneaga huko lights nikipita zimepangwa zinauzwa. Hizi viti ulikuwa unaambiwa buy one you get three free. Sasa hizi ni viti gani unaweka kwa nyumba? I can't please. Wewe si ligi yangu. So ulikuwa unafikiria ukienda pale kwa Nyako Utachukua gifters wake wakuja wakugift. Mama uko na njaa wewe, stadi uko na njaa, msagaji vinembe mkubwa wewe. Hata si ajabu unatomananga na watoto wako, umbwa katakataka, blood fucking malaya wewe. Kwanza wewe jina lako kubwa ni Kuro, unaitwa Kuro, Paulina Kuro Nyambura Njeri Nyengese Wekesa Kuro etc etc.
Kuro.
Unazaje watoto watatu na hawana baba? Hata to the society, hata mamako angekuwa ako hai angesema huyu ni wa dadake, huyu ni wa brother yake na huyu ndo wake. Hata mamako angekuficha, maanake it is not normal. Unazaje watoto watatu na ni bastard kids, hata mmoja hana baba? Una kasoro gani wewe? Kama wanaume wamekushinda wenye ambao walikuzalisha, unafikiria wewe unaweza tuletea huo ujinga? Wao walishindwa na wewe, sisi tutakunyoosha. Malaya umbwa wewe. Eh, wewe wafikiri hatujui ulikuwa unamtaka Roch. Roch amesema tafadhali ambiwa ako na Nyakwar. Vivian V ako na ana step za ustadi, lakini alikuwa ananyongana nani na Kende Master. Wewe unatafuta vulnerable people uende ukawakoni. Buli mkubwa wewe, malaya kiwete. Na hii kuma yako hii yenye ambayo iko deep hivi ndio ilileta wao watoto wa kiume. Angalia vile uko na mpasuko hapo katikati kama mwanaume. Ai, wanawake bwana, hatufai kukua hivi. Angalau uweke nyama, ukuwe na vusuchi. Ukiwa na vusuchi wewe ndo kuma yako ni moto. Sasa ukiwa hivi, si kuma yako ni baridi kama ya mwindi. Umbwa hii hata una haya. Hebu geuka nyuma tuone kama uko na matako. Paulina, turn around. Nani ana picha Paulina yenye ambaye amegeuka nyuma? Nasikia akilala hivi chini inakaa kama barabara ya SGR. Labda tena uweke bumps ahead ndo ajali isifanyike. Ako flat. Flat.
Yaani wanaambia watu wenye watakaa hapa, wenye wataishi, wenye watavaa.
Yaani mtu alipewa ustadi lakini akajazwa matiti kwa kufua hata ni balaa.
Na mtu tunamuona once a year hivi, sasa mtamuona next tena next year mwezi kama huu.
Matiti mengi. Sina fadhali hata angekuwa Pillow Princess mara mia, lakini kwa sura gani hiyo?
Sura ya waizi wa handbag tao.
Ati ngoja. Eh, kwa sura gani ati Pillow Princess? Hata hapa afadhali nimempaka nimemweka filter angalau akuwe mweupe mweupe. Angalieni mapua yanakaa kama kibanio. Shoko ni ati wewe ndo unamuadvise Nyako, ati wewe ndo unakuja kumuongelesha Nyako kuhusu shelter, na vile ulikuwa umejiweka pale ukimwekea gospel, kumbe ulikuwa unamvizia ule Kende King. Hata una haya. Yaani mtu ana tactics huyu, wajua ni mgondi huyu mwanamke ni mwizi. Unaona vile alikuwa ameplan?
Sinakwambia kila siku anti, huyu ni mgondi huyu.
Wallahi ni mgondi.
Mm? Huyu ni mgondi.
Uliona vile alistrategize, hata anajipendekeza, alikuwa anafikiria King atakuja kumjibu.
Alitembea akitafuta sympathy kila kona, huko inbox amelia amelia, oh, watu wanamnini sana, angependa hata yeye kupata kitu yake.
Imagine.
Hivi ndo ukipatiwa pesa una behave hivi ndo una behave au ukipata pesa?
Nilimkuta kwa Mena siku moja akienda kumwambia eti Menase ni aje Jo, imagine msiniaibishe, unajua watu wanangoja birthday yangu wanichekelee. Akaambiwa na Menase na Magda, chako ni chako but we'll stand with you, hautaibika. Imagine ati hiyo ndo alitumia hiyo simpa, alikuwa amenyamaza. Huyu mwanamke alikuwa analyze mtu yote. Imagine mimi siku ya birthday yangu na kuanalyze vizuri na nasema tuendelee, kwa sababu sina njaa. Nikipata sawa, nikikosa sawa.
Kwa TV.
FYP.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.